Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Ndugu yangu, yani huwezi amini, miongoni mwa binadamu waliobarikiwa Mungu alitumia muda mrefu kuwaumba ni wewe. Wewe ni mfano wa Mungu. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Musa, una moyo, una moyo wa kutoa, una moyo wa kusikiliza, una moyo wa kusaidia kabisa, nakwambia.
Nanga bwana. Unajua kila binadamu kaumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ah, wewe umezidi, wewe umezidi. Serious, kuna wengine kama tulikosewa, ila wewe umezidi kaka.
Ukijaliwa kumsaidia mtu, unatakiwa umsaidie.
Ah kaka, na ndio maana nikasema hivi, mimi naonekana waovyo, mimi naonekana sina ili wala lile. Nikasema ndugu yangu wewe, nikufate mimi hapa nikuelekeze, sina kazi kaka, mimi naonekana kabisa, na kuna muda kabisa mtu unadharau.
Mwanaume.
Shikamoo kaka.
Maba vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba,
Kaka samahani, kuna shida na 2000.
Wewe na vihela vyako kama bukula.
Asante.
Haya. Umeona bwana? Kwa hiyo binadamu yoyote.
ni mdogo wako?
Ya mdogo wangu.
Ah, mdogo wako toka wewe ndo yeye au?
Hapana, mdogo wangu tu wa mtaani, sema ananiheshimu afu namuona tangu anazaliwa anakuwa.
Yaani sio kusema damu.
Sio damu lakini ni mtu ananiheshimu kama hivyo unavyoona.
Ah, umeona sasa kwamba una moyo wa kutoa. Yaani kakwambia tu ana shida 2000 wewe umempa. Musa umebarikiwa. Kweli kabisa Musa, mimi changamoto yangu kazi. Yaani ndugu yangu nikwambie ukweli, mimi hapa fanya unavyofanya, nipambanie kaka. Yaani mimi nimefikia stage nyumbani namwambia mtu apunguze sauti ya redio hivi, mama ananiambia mimi ndo napiga kelele. Serious nakwambia, umri sio kukaa nyumbani kaka.
Sure, mwanaume heshima yake kazi bwana.
Kabisa kaka.
Yaani mwanaume bila kazi mambo mengi yanakwama. Alafu umenikumbusha kitu hapo. Kuna jamaa pale ofisini kwetu ameacha kazi, alafu nafasi yake bado haijapata mtu.
Mungu kaniona, Mungu kaniona.
Alafu mshahara pale. Unasaidia. Si mbona mimi nafanya mambo yangu.
Si nakwambiaje, mimi nilikuwa nataka hata kazi ya kufagia kaka. Yaani ile tu asubuhi ninywe chai, mchana ninywe chakula, usiku nipate 2000.
Kazi. Kuna kazi zingine kijana utakiwa ufanye hata kama usichague kazi, lakini kuna kazi zingine haufanikiwe.
Hapana kaka, mimi nimefikia stage sitaki kuchagua.
Ngoja sasa nimpigie meneja hapa nimuulize kwanza.
Sawa sawa kaka, piga. Ah, Musa umeteuliwa. Una tofauti na Roho Mtakatifu. Hapo unakuwa unaenda kama Yesu sasa hapo mkombozi.
Apokee simu vipi?
Masia. Piga kaka. Unajua anaweza kawa kwenye vikao. Sasa meneja huyo.
Ya, na huyu jamaa huwaga hakosi kupokea simu yangu.
Basi anaweza akakupigia.
Sababu huwaga tunaongea vitu vya muhimu sana, kwa hiyo hawezi kukosa kupokea.
Sawa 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 kaka.
Inawezekana sio yuko busy.
Piga, atapokea, atapokea. Au anaweza kaona msiko labda akakupigia.
Ya, na huyu akiona mimi nimempigia lazima ajue kabisa hii simu serious, sababu watu waweke vitu vya ajabu.
Sawa sawa sawa. Ah, mimi nashukuru sana kaka. Unajua unapokuwa na kazi mwanaume, kila kitu kinakuwa kinaenda.
Ya, ni kweli.
Tofauti na ukiwa na
Habari.
safi.
Yaani nimekutafuta kote huko kumbe upo huko.
Sasa ungenipigia simu naye unanitafuta kizamani. Wewe huyu apokee. Sema saa nini? Akiona missed call lazima anicheki.
Samahani, nakuomba pembeni tuongee.
Hiyo issue ndo serious hivi. Si uongee tu hapo.
Ndo mbele ya watu jamani.
Hiyo iko serious kiasi, iko shida yenyewe. Oya, ngoja basi nimsikilize.
Haya, haya. Musa. Musa. Mungu huyu. Musa mlugaluga. Musa unakuja mjini, mimi nakupokea. Leo nakamata piskali, mimi sijawahi kukamata. Mimi na kasoro gani? Tumbo hapa. Maana hata kichwa hakijakaa sawa. Ila hapana. Yaani Musa ndo ananizidi mimi Musa.
Haya, niambie.
Wewe si unajua nimekumisi.
Siku mbili tu umenimiss tena.
Jamani, wewe si mwanaume wangu? Yaani mimi muda wote saa yote nitakapokumisi na kutafuta.
Okay, nakumisi pia.
Hapo napapenda vipi? Sasa sikia. Mimi leo niko nataka tulale wote. Kwa baadaye nitakuja nyumbani.
Pale nyumbani uongo. Si unajua kuna wageni pale.
Ushaanza habari zako.
Ah, no. Ila sasa nilichokuwa nafikiria ni kwamba tutafute lodge. Lodge nzuri tuenda kulala.
Nimependa hiyo.
Okay.
Sasa kingine usisahau. Usisahau chakula.
Wewe sasa mpenda kula.
Ah, sio mpenda kula, ni lazima nile afu nile tena.
Sawa.
Lazima kufurahisha mpenzi wangu, natakiwa niwe niko strong.
Haina shida.
Katika hicho chakula usisahau firigisi. Maji ya baridi.
Huu mwaka utafanana kuku. Okay, unapenda firigisi, muda wote firigisi utafanana nazo. Basi na noma.
Sasa kuku hapa amekujaje? Kwa kuku.
No, mimi si nimekwambia tu maana unakula sana firigisi. Basi sawa. Nitakuchukulia. Na natamani nitafute sehemu ambayo nzuri, chakula kile kinapatikana hapo hapo. Kwamba tunaweza tukawa room na tukamwagiza mtu kalete.
Sawa, hamna shida. Hata hujanikumbatia.
Wewe naye.
Nikumbatie kidogo.
Nitakukumbatia baadaye. Baadaye bado nitakukumbatia.
Haya, Sawa.
Sasa tuna lolote. Sasa.
Haya.
Sasa.
Haya.
Bye. Meneja.
Habari Musa.
Ah, salama tu, kwema?
Sawa bwana. Kwa yako.
Ya, nilikupigia. Nilikuwa naulizia hivi yule kijana aliyeacha kazi, hivi nafasi yake ishapata mtu?
Tunaendelea kumtafuta. Vipi, kuna mtu umempata anatufaa?
Bwana, kuna jamaa ambaye anaweza akatusaidia pale kwa sababu mimi namjua vizuri na ni mchapakazi, ana nidhamu ya kutosha kabisa.
Basi kama umempata mtu na unaona anatufaa, mambo hiyo wewe unaweza kumleta ofisini na kufanyia interview. Basi akaanza kazi.
Basi sawa, sawa meneja.
Basi kama ikiwezekana Jumatatu aje ofisini.
Ah, nashukuru sana.
Haya, haina shida.
Ah, nashukuru.
Haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake. Umbea tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo.
Ah. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
We ni mpenzi wa Musa?
Ndio, kwani kuna nini?
Mungu. Ah! Unajua kuna muda mpaka mtu unajiuliza, ni kweli Mungu anawapenda watu wake? Ni kweli Mungu kaumba watu kwa mfano wake? Kwa sababu kwa nini wewe akuingize kwenye chaka? Yaani kama wewe ni swala, sasa anakuingiza sehemu ambayo simba amejazana wana njaa.
Yaani bado sijakuelewa.
Musa hakufai. Musa hakufai hata kidogo. Musa si mwanaume wa kuwa na mwanamke kama wewe. Wewe umenyooka, wewe hauna kona kona, wewe ni mtu ambaye unatakiwa upate mtu anayekupenda, anayeweza kukustiri. Kwanza una rangi moja. Hicho ndio nilichogundua mimi kwamba wewe umenyooka. Lakini Musa hakufai, Musa hakufai hata kidogo. Hata kidogo. Walau hata mimi nakwambia hivyo sio kwa sababu eti labda ukiniona hivi labda hivi kitumbo, kichwa hivi kimekaa cha uburungi labda sina akili. Niko sawa. Yaani upaswi kutendewa unayotendewa. Kwa nini nakwambia hivyo? Ulivyo unaonekana mkarimu, una longolongo, umenyooka. Na kwa nini nakwambia umenyooka, una rangi? Yaani sio mtu kabisa wa mambo mengi, lakini umemwona yule Musa. Kwanza ana watoto wengi. Hilo la kwanza. Na yule mimi namfahamu, yule rafiki yangu nimesoma naye Ifakara. Yule nimesoma naye Ifakara kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Namjua in out, familia zetu kwao hapa kwetu hapa. Na nakwambia kitu kimoja. Ukimwona Musa Anatengeneza mahusiano hivi. Kama sio gono, kaswende, umeme mkubwa. Na sidhani kama sasa hivi umeme mkubwa hana. Kwanza Musa ni mtu ambaye anapenda mahusiano na wanawake kwenye mabamedi wale. Anachukua sana mabamedi.
Kumbe mengi unayajua eh?
Sana, mimi namjua yule, mimi nimesoma naye namjua. Mimi Musa namjua. Musa anakuambia ule ukweli kabisa, uhalisia. Musa hapa katikati hapa alishatakaga kuoa. Sio wewe, alishatakaga kuoa. Yuko hapa nyuma hapa kwenye uwanja. Hapa nyuma kuna kiwanja kikubwa, afu mbele ndo kuna mgundi wa bodaboda. Hapa sikukutana bodaboda pale kwenye mgundi ule. Mwanangu, vipi kaka?
Kwa hiyo ndio kuongea maneno haya.
Maneno gani tena kaka? Eti dada, nimeongea maneno gani tena mimi hapa?
Ongea ulichokuwa unaongea hapa.
Kipi? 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 Kipi?
Unafikiri mimi sijakusikia uko unachoongea hapa?
Mimi? Kaka, haya maneno ya wanawake, mimi na wewe wanaume tunazungumza kiume.
Yaani mwanangu wewe mshamba kinoma yani. Yaani mshamba to the maximum. Mimi nakuchukulia kama mshikaji wangu, rafiki yangu, mwanaume mwenzangu, una ndevu kama mimi mtafutaji, kumbe mbea kiasi hiki.
Mimi mtafutaji, sina kazi tu, ndo maana nikakwambia wewe utafutie kazi. Mimi mtafutaji kaka.
Sasa wewe kwa akili yako mimi nikupe kazi wewe, uone kama unanipindua kwenye kiti changu kae wewe.
Ha! Musa, mimi ndo nakuzika, mimi naingia kaburini, mimi nachimba, mimi napokea, mimi nazika. Hawa wanalia.
Wewe ulichokuwa unaongea hapa ni kwamba unanipenda. Hapo uko unaongea nini?
Haya maneno ya wanawake, mimi na wewe wanaume tunazungumza kiume.
Wewe mwanamke?
Yaani tulikuwa tunaongea maneno ya kike, lakini mimi na wewe wanaume tunazungumza maneno ya kiume.
Wewe mwanamke?
Nishakukosea wapi Musa? Eti dada, mimi nimewahi kuongea vipi? Mimi kuna chochote kibaya labda nimezungumza mimi hapa? Wanaume kuna namna tunazungumza
Huwa ushamba babu, afu bosi alipiga simu kwamba freshi kazi imepatikana, lakini kwa tabia hizo mimi nikupeleke wewe mwanamke kabisa. Hizo tabia za kike. Nini mwanaume anaishi hivyo? Wewe ni rafiki yangu wa kijiweni tu. Mshamba.
Heshimu ndevu Musa, heshimu ndevu. Hapo unakuwa kama unanitupa. Musa, nilikuwa nakupa ukweli tu, mwanamke hakufai kaka. Wanawake kweli mashetani, mtu anashindwa hata kukonyeza. Sasa kazi. Aya.
Unafiki kitengo chake, umbea tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo, huyo sasa ndo Nanga,